Yes, asante sana kwako of course ambao unaitazama show muda huu. It's another beautiful week of course. Sami Sago kwenye TV yako muda huu.
Ya Suzy Ben aka Suri kwenye TV yako pia. Sharu sana kwao Coca-Cola, tukamatiki wala hatushikiki, au ukiwa tuna kinywaji chako cha Coca-Cola, right Sami?
Shout out of course Coco anatupa mashavu muda huu of course kwenye eNEWZ ya EastAfricaTV. So gonga Coke yako ya baridi right now. Feel good, feel amazing of course, feel special pia. Enjoy ule msisimuko na onja ule msisimuko wa Coca-Cola.
Lakini sharu sana kwao.
Serengeti Premium Light ndo light beer ya kwanza kutoka Bongo, kutoka hapa Tanzania, ambao of course ni light beer ya kwanza pia yenye ladha, unaipata kwa shilingi 1500 tu kutoka Serengeti Premium Light. It's been a long day, wewe na washikaji zako mnaweza mkawa mmechill mahali, gonga Serengeti Premium Light yako ya kwanza, feel good of course.
Yeah.
Muda kama huu nazidi kukumbusha kwamba haiuzwi kwa yoyote mwenye umri chini ya miaka 18, lakini pia nakumbusha unywe kistaarabu, right?
Yes.
Unaendelea kuifuatilia eNEWZ ya EastAfricaTV. Asante sana kwako wewe ambao unaendelea kuitazama show pia. It's your boy Sam right here.
It's your girl Suri.
eNEWZ ingependa kutoa pole kwa Waziri wa Habari, Sanaa, Utamaduni na Michezo Dr. Harrison Mwakyembe kwa kumpoteza mke wake. Ilikuwa ni tarehe 15 mwezi huu wa 7 2017 pale kwenye hospitali ya Aga Khan, Bi Lina George Mwakyembe. Lina George Mwakyembe tulifahamu kwamba alikuwa ICU. Nakumbuka ilikuwa ni tarehe 7 mwezi huu wa 7. Waziri Mwakyembe alikuja kwenye show ya Saida Karoli akasema kwamba alibidi amuombe mke wake ruksa ambaye yuko ICU ili kuja kumuunga mkono Saida Karoli, ndio tukafahamu kwamba mke wa Mwakyembe alikuwa anaumwa. So tunatoa pole of course kwa familia ya Mwakyembe, lakini pia kwa ndugu na jamaa na raia wote ambao wameguswa na msiba huu. So usikose story kubwa leo kwenye eNEWZ ya EastAfricaTV. Ni kweli Kiswahili kinapelekea Bongo Flava kushindwa kutusua kwenye level za kimataifa?
Ndio maana sisi tunaweza tukazipenda. Kuna watu wanapenda nyimbo za kina Beyonce, za kina Jay-Z, za kina Shakira bila hata kuelewa nini wanaimba.
Hata Uhuru Kalawa ile Wachukucha imefanya vizuri duniani, lakini hatuelewi lugha. Kama mimi sijaelewa chochote.
Lakini pia je, ni kweli wasanii wa Bongo Flava hawana nidhamu?
Anafika kwenye interviews, hakuna hata sehemu moja anatoa appreciation ya producer kwamba friend amenifanyia hiki na hiki.
Hiyo ni story nyingine kwenye eNEWZ ya EastAfricaTV. Kuna producer ambaye anawataka wasanii wa Bongo Flava wawabebe maproducer pia wanapokwenda kwenye level za kimataifa, pia na maproducer wao wafike kwenye level hizo.
Sio lazima unapotaka collabo ya nje ni kwamba wewe una ulimbukeni wa kusema kwamba ah, ngoja nikarekodi huko.
Story hizo tunazo kwenye eNEWZ ya EastAfricaTV. Karibu sana kwenye show.
Alright, kama kawaida waga tunaangalia ni kitu gani ambacho kimetrend kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii. Na leo kama tunavyojua mapenzi bado yana run dunia. What's trending?
Yes, mapenzi bado yana run dunia na girls pia bado wana run dunia kwa mujibu wa Beyonce. Kwenye hii clip ambayo tunayo leo kwenye KKM inamhusu mshikaji fulani hivi, unaweza kuwa umuelewi mpaka ni replay zaidi ya mara moja.
Yeah.
Huyu mshikaji anatoa sababu za ni kwa nini hakutaka kuingilia ugomvi kati ya wapenzi wawili, kati ya wapendanao. Of course anasema pia huyo bebe ambaye alikuwa anachezea kichapo amemkumbusha bebe fulani hivi kutoka hapa Bongo, sisi tunamuita Tanzanian sweetheart.
Wema.
Namzungumzia Wema Sepetu. So huyu mshikaji ameenda deep zaidi, unaweza ukamsikiliza na wewe labda utaelewa siku moja kwa nini usiingilie ugomvi wa watu ambao wanapendana.
Alright.
Hili jibaba barobaro likampa ngumi ya uzito huyu jibaba la miraba minne, naye jibaba la miraba minne damu ikaanza kumububujika kutoka kwa mapua, buju buju.
Mbona hukuingilia kati?
Huwezi ingilia vita za mapenzi, kwani chamkufuhu na akihahu hahu huenda ukapigwa ngumi ukahuha. Kidosho aliyekuwa piganiwa alikuwa anakaa malaika, akafanana shilingi kwa ya pili na huyu Wema Sepetu. Alikuwa na macho ya aibu na sauti nyororo nyoronyoro, mpaka akafanya nikumbuke maudhui ya mwandishi wa Kifo Kisimani pale alipotumia jazanda ya kisima kuonyesha wanaume wa Butangi walikuwa na kiu, kwani huyu mrembo alinipa kiu mwili mzima. Aisha alikuwa na mapaja rejareja meupe pepepe, alafu yamenyoka nyoronyoro. Mpaka hapo nikasema kweli mambo kangaja huenda yakaja, na yakija sisi tutayala yale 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 mapaja.
Right, shari sana kwa Coca-Cola kwa kutupa mashavu ya kutosha kuanzia Jumatatu mpaka Ijumaa. Kumbuka kwamba tukamatiki wala hatushikiki, tukiwa tuna kinywaji cha Coca-Cola. So hakikisha na unapata Coke yako ya baridi.
Shudad, hii ni eNEWZ ya EastAfricaTV, zile story zote kubwa za burudani kutoka Bongo, nje ya Bongo unazipata hapa right here.
Yo.
Pamekuwa pana dhana fulani hivi kwenye Bongo Flava kwamba kitu ambacho kinakwamisha muziki wetu kutoka hapa Tanzania, Bongo Flava, kutawala kwenye soko la kimataifa ni lugha.
Yo.
Of course lugha yetu ambayo tunaitumia kwenye muziki wetu ni lugha ya Kiswahili, right?
Ya Kiswahili. Yeah.
Of course tumezungumza na Young Dee Young Dar es Salaam na pia tumezungumza na R&B Superstar, namzungumzia Bright, juu ya kwamba ni kweli kwamba hii dhana kwamba tunapoimba kwa Kiswahili wale ambao tunataka tuwafikie kupitia hii lugha yetu ya Kiswahili ambao ndo soko hilo la kimataifa halielewi hii lugha, so mwisho wa siku Bongo Flava inashindwa kutusua huko mbele. Young Dee na Bright wanafunguka.
Mziki kama mziki, mimi naweza nikasema mziki ni kitu universal, unajua. Na ndio maana sisi tunaweza tukasipenda. Kuna watu wanapenda nyimbo za kina Beyonce, za kina Jay-Z, za kina Shakira bila hata kuelewa nini wanaimba, unajua. Kuna nyimbo ambazo zinapenya kama Cabo Snoop alikuwa hata hamna mtu anamuelewa, lakini alikuwa wanapenda kile wanachokifanya. Kwa hiyo mziki ni zaidi ya hivyo. Mziki ni jinsi gani unaweza ukaimba kitu kikawa universal, kikaweza kumfanya mtu yoyote ambaye hata ambaye hajui lugha yoyote akakuelewa. Huo hapo ndo utakuwa umefanikiwa, lakini sio tu kwenye lugha. Yaani ukiweza kuweza kuwafanya watu waelewe lugha yako na wakapenda mziki wako, that means umefanikiwa kabisa. So hiyo kwangu mimi naiona sio kweli, lakini ni kwa upande labda wa universal, watu wafanye mziki universal ambao unaweza ukamfanya mtu yoyote akausikiliza na akaupenda hata kama haelewi nini ambacho anakiimba. So maybe that could be the point.
Upande wangu mimi sidhani kama lugha ndo kipaza ambacho kinafanya msanii yoyote kufanya vizuri. Ukizingatia kwenye mziki, mziki ni mpana unajua, na watu wengi tunafanya mziki, tuseme dunia nzima wengi wanafanya mziki. Sasa inategemea kwamba niko nchi gani na naongelea kitu gani na nafanya mziki wa aina gani. Ukizingatia hilo, unaangalia wasanii wengi tu wamefanya vizuri lakini hawapigi English. Kama wakina Sarkodie, yule rapper amechukua BT, wakina Fally Ipupa, wakina hata Uhuru Kalawa, ile Wachukucha imefanya vizuri duniani lakini hatuelewi lugha. Kama mimi sijaelewa chochote, lakini nimependa jinsi sound na walivyoimba. Kwa melody zao, jinsi ya mziki, muundo wa mziki wao nimefanya pressure na watu wote tumekubali kwamba wamefanya kitu gani. Mimi sidhani kama ni lugha ndio inamata sana kwenye mziki. Ubunifu, aina ya mziki, jinsi gani unapush mziki wako. Mimi nafikiri hicho ndio kitu kikubwa.
Bana, tuendelea na eNEWZ ya EastAfricaTV. Ima the Boy leo kwenye eNEWZ, right?
Yes, bwana Ima the Boy yeye ameenda kulalamika na kusema kwamba wasanii wengi wa Bongo Flava wamekuwa hawana nidhamu. Wanakuwa na respect tu pale ambapo wanataka watengenezee bonge moja la hit itoke, lakini wakishatoka wanakuwa tena hawazungumzii maproducer au kuwapa shout out kwa kile kitu ambacho wamekifanya. Right, Sami?
Yes, Ima the Boy analalamika na kusema kwamba sometimes wasanii wanakuwa na hit songs kutoka kwa hawa maproducer, lakini hata kwenye interview unakuta msanii hamtaji producer ambaye ametayarisha hiyo rekodi. Ima the Boy anawataka maproducer wa Bongo waache njaa ili wapate heshima kama wakina Master J. Tunaye Ima the Boy kwenye eNEWZ.
Tanzania tunakosea kitu kimoja, kwa sababu wasanii wana uhakika wa kupata promotion kwenye radio. Anaamini kwamba nikifanya kazi yangu kwa producer fulani nitamkamata DJ fulani kwenye radio. Lakini producer ndo kila kitu kwa msanii. Kama ni nyimbo yako ni mbaya, utaenda ndio kwenye video. Kama ni mbaya haitafika kokote. Unaelewa? Kwa hiyo wanasahau kwamba hii level ya chini ndio level ambayo wao wanatakiwa waitumie.
Kukaa na producers vizuri ili watengenezee kazi nzuri na sio kulipua wakiamini kwamba video itanibeba, kwa sababu wanatumia gharama nyingi kwenye video, lakini sio wanachokilipa kwa maproducers. Hiyo ni tatizo. Ndio maana unakuta nyimbo watu wanapenda video tu, wanaangalia wiki mbili wiki tatu imeisha. Anafika kwenye interviews, hakuna hata sehemu moja anatoa appreciation ya producer kwamba mtu fulani amenifanyia hiki na hiki. Lakini pia maproducer sisi wenyewe tuna tabia ya njaa. Kuna njaa zimezidi. Msanii anakuja na laki au 70,000 50,000, kwa sababu ya njaa zako unatengeneza kitu kwa msanii ambaye hana uwezo hiyo. Kwa hiyo mbeleni lazima ikakushushe, kwa sababu msanii hajaimba kwenye kiwango, inakushusha wewe hata kama ulikuwa na ukubwa gani, unakosa hiyo heshima kwamba huyu anabaki kuwa mkali kuwa mkali. Kwa mfano maproducer wa zamani hao wa sisi tuliowakuta wakina Master J, sijui wakina P-Funk. Ukiisikia nyimbo unaisikia imekaa. Hakuna nyimbo za zamani zilizokuwa zinatoka zilikuwa mbaya. Nyimbo zote za zamani unazozijua zote zilikuwa nikitoka ni kali, kwa sababu walikuwa wanahakikisha msanii anakaa kwenye aina ya muziki anaofanya kwenye mstari kabisa, pasipo njaa. Sasa sisi maproducer wengi ni njaa, wengi ni njaa, lakini kwa upande wa wasanii nao hawatoi credit inayostahili.
Alright, mziki wa Bongo Flava sasa hivi umekuwa mkubwa sana mpaka imetokea kwamba wasanii wa Bongo Flava wanaenda nchi mbalimbali duniani kwenda kufanya nini? Kwenda kufanya ngoma na maproducer tofauti kama Nigeria hiyo.
Of course, watu wanadondoka mpaka Nigeria kwenda kufanya kazi na Legendary Beats, man. I'm talking about Tekno Miles, Chopstick, umeona bana, man. Watu wanafanya ngoma na kina Chopstick, wanaenda South Africa.
Yeah. Yo.
Wanafanya ngoma na kina Maphorisa, umeshaelewa. So hawa ni wasanii wa Bongo Flava ambao wanasafiri mpaka nje nchi tofauti za Afrika kwenda kufanya kazi na hawa maproducer. Lakini sasa hatuwaoni wasanii kutoka hizo nchi wakija Tanzania kuja kufanya kazi na watayarishaji wetu wa muziki.
Ehe. Kina Mr. T Touch nini?
Kina Marco Chali, umeona bana, kina Lamar.
Yeah.
Umeona bana. So it's crazy that that is happening. Na tumezungumza of course na Mr. T Touch kupitia eNEWZ ya EastAfricaTV. Ni kwa nini jambo hili linatokea? Tunaona wasanii wa Bongo Flava wanaenda nje kufanya kazi na maproducer wa nje, lakini wasanii kutoka nje ya Tanzania hawaji kuwatafuta kina Mr. T, na yeye anajibu hili.
Issue iliyopo ni kwamba msanii anaweza akapata collab. Kwa mfano, nimeona baadhi ya producer wamefanya kazi na wasanii wa hapa ambao wana connection ya nje kama Sheddy Clever aliyofanya kazi ya Neo. Kazi nyingine, kuna baadhi ya kazi ya Vanessa na nani na KO nani ni KO ya alifanya na Alil, lakini alifanya TZ, right?
Mr. P, KO.
Alifanya na KO, umeelewa? Imefanya vizuri, lakini tunahitaji nguvu kubwa zaidi. Umeelewa hicho kitu? Kwa sababu mwisho wa siku producers wako wengi, sio lazima iwe mimi. Mtu yote ambaye anafanya vizuri, sio lazima unapotaka collab ya nje ni kwamba wewe una ulimbukeni wa kusema kwamba ngoja nikarekodi huko hapa nije na product. Umeelewa hicho kitu? Jambo ambalo kuna beats nazisikia naona kabisa hii Mtanzania kuielewa ni ngumu. Umeelewa hicho kitu? Yaani unaisikia lakini msanii kafanya vizuri. Jambo ambalo angerekodi hapa au kama aamini kwa producer yoyote akachukua data na nini zikafanyiwa mastering nzuri, vitu kama hivyo, umeelewa? Lakini ladha ya mziki wote itoke hapa, mimi na imani inakuwa ni kitu kikubwa zaidi na inaweza kumsaidia producer. Kwa sababu mimi na imani Neo kaimbia beat ya Sheddy Clever, ina maana Neo atakuwa anamjua Sheddy Clever. Hawezi kuimbia beat ya mtu ambaye hamjui. Umeelewa hicho kitu? Atakuwa anamjua. Kwa hiyo ni baadhi pia ya connection. Umeelewa hicho kitu? Lazima atamzungumzia kuna mtu fulani anaitwa fulani fulani. Umeelewa? Ndio connection zinavyotakiwa hivyo. Kwa hiyo kila mtu na zara lake. Leo ukasikia mdundo wa T-Touch labda kaimbia AKA au nani, ni vitu ambavyo vinawezekana. Umeelewa hicho kitu? Ukashangaa na mimi pia tobo kama ilivyokuwa Tanzania. Kwa sababu mimi Tanzania najulikana tayari. Umeelewa hicho kitu? Lakini kinachohitajika ni connection tu ya hapa na pale, kwamba kuna collab kubwa, chukua beat ya T-Touch, na mimi na imani na kazi yangu. So najiamini ninachokifanya. Ndio maana mimi hata nikitengeneza hit song kutoka studio nakwambia hii inaenda kuhit. Yaani mimi kazi yangu yoyote huwa na imani nayo.
Yes, ni time for your favorite segment, right?
Yes, ni time ya cheche.
And shout out to everybody out there mtaani ambao anaikubali kinoma Cheche inavyoenda siku hizi kwamba inamuhusu of course raia wa mtaani na mtazamo wake juu ya issue fulani ambayo inahusu of course burudani kwenye nchi yake, right?
Yeah.
Leo tunaangalia ni jinsi gani au tuna swala la msingi sana ambalo linaingia mtaani. Je, ile imani ambayo imejengeka kwa sasa kwamba hakuna mtu atakayeweza kuziba lile pengo la Steven Kanumba kwenye Bongo Movie, ni kwamba hii imani inazidi kudidimiza na kuzuia juhudi za wasanii wengine wa filamu Tanzania kuonekana na kufanya vizuri, lakini pia labda inadidimiza maendeleo ya filamu Tanzania. Tumezungumza na raia kwenye Cheche na wamefunguka zaidi juu ya hii imani.
Haiwezi kufa kwa sababu itakufaje? Unataka kuniambia katika mpira walipita watu wangapi huko nyuma? Walipita kina Maradona, kina Pele, lakini vizazi bado vinafufuka tu siku zote yani.
Yani alikuwa kama role model wao, lakini naamini kwamba Kanumba naye asingefanya sanaa bila kuangalia watu waliomzidi Kanumba. Sema sasa sisi wa Tanzania tuliamini kwamba tamu ni kile tulichokuwa nacho mkononi,
Wasanii wapo wengi. Kanumba kuna watu wake ambao alitoka nao toka anaanza, sema kwa juhudi zake yeye ndo kaonekana bora zaidi.
Yaani kwamba wasanii wenyewe lazima wawe kipaumbele kujua kwamba kuna mtu ambaye alitoka alikuwa anafanya kazi na hao wanahitaji wafanye kazi sasa hivi. Pengo linazibika.
kwa sababu hata Mungu naye kila kitu anakifanya kwa mipaka yake. Ndio maana Kanumba aliondoka kwenye uso wa dunia na sisi bado tunaendelea kuishi. Kwa hiyo watu wangeondoa zile fikra, tukajaribu kukaa na kutafakari, I mean kwamba tungepata kitu kimoja kizuri zaidi.
Asante sana kwao Coca-Cola na mashavu ambayo ametupa kwenye eNEWZ ya EastAfricaTV. Endelea kuonja msisimuko na kuenjoy of course your cold coke muda huu. Mimi naitwa Sam.
Mimi naitwa Suzy aka Suri Baby. Biashara sana kwamba umetumia picha zako na video za Halo 5 kupitia namba ambayo unaiona hapo kwa kidevu chako nini. Umetisha sana kwa sababu every day kila siku kuanzia Jumatatu mpaka Ijumaa unakuwa unajiona kwenye TV nini, unaenda kumshtua mwenzako. Ah, ma TV leo niko na Sam na Suzy, right?
Yeah man, so kama vipi, this is me right here and doing my thing kwenye eNEWZ of course. We on TV right now.
Yeah.
We out yo.
We out here. Hey, what's up, what's up? Mimi ni Suzy aka Suri Baby, ni time ya Halo 5 kupitia EastAfricaTV. Huyo pale Tuzari Sefa katika pande za Zambaraga, anamtakia dada yake siku njema akiwa Zanzibar, anamwombea anampenda sana. Oh yes, huyu mwingine anaitwa Calvin kutoka Arusha Arusha baby, anapa hai marafiki zake wote kutoka Utwara, anamaliza kwa kusema Halo 5. Huyo hapa ameweza kwa kusema hi, what's up, what's up, aje mjengoni, anaitwa Lightness Stanley wa Arusha moja, anawapa hai mama yake na baba yake wakiwa Mirerani Arusha, bila kumsahau mume wake mpenzi David Jumbe. eNEWZ ni Tambala. Chao.
eNEWZ.